Mtazamaji, aliyekuwa kiongozi wa chama cha Mungiki Maina Njenga anaendelea kupata umaarufu mkubwa pale Mount Kenya, na pia ako na wafuasi wengi, kwa sababu ukiangalia ile idadi ya watu ambao walikuwa wamejitokeza pale kotini siku ya leo ili kufuatilia ile kesi ya Maina Njenga na vile ambavyo mahakama itaamua pale Nakuru, kwa sababu siku ya leo Maina Njenga alikuwa amefikishwa pale baada ya kesi yake kuwa inaahirishwa mara mingi, lakini sasa siku ya leo ndio ilikuwa ile siku ambapo mashahidi walikuwa wametafutwa, ndiposa ile kesi yake sasa iweze kukaliwa chini, iweze kusikizwa kwa kupatikana na hatia ya kwanza kwa kumiliki bunduki, hatia ya pili kuhusika kwa madawa ya kulevya, na la tatu, mtazamaji wangu, Maina Njenga inasemekana ya kwamba bado anaongoza lile kundi haramu la Mungiki kule Mount Kenya, na ndio maanake alikuwa amefikishwa pale kotini na kushtakiwa, lakini akiwa na lawyer wake Ndegwa Njiru pamoja na Wakenya wengi ambao walikuwa wamejitokeza pale, waliweza kumpatia support na kuhakikisha kwamba wamesimama na yeye hadi dakika ya mwisho. Na kulingana na ile ripoti ambayo inatoka kwenye ile proceeding ya ile kesi yake, inasemekana ya kwamba ushahidi wa kutosha umekosekana. Jambo la kwanza, Maina Njenga anasemekana alikuwa amepatikana na bunduki, lakini wale mashahidi ambao wamefika pale kuonyeshana ya kwamba Maina Njenga alikuwa na bunduki, wamefika pale na bunduki ambayo ni bandia. Na hii kesi ikianza hawakuleta hii bunduki, lakini sasa wamekuja wameleta bunduki, jambo ambalo limekuja kuzua utata ama utofauti. Na bunduki yenyewe imeweza kuletwa pale ni toy gun, sio bunduki ya ukweli. Kwa hivyo ushahidi wa kutosha umekosekana na Maina Njenga ameweza tena kuachiliwa mpaka ile kesi ikaahirishwa tena ili shahidi mwingine ambaye atakuja kujitokeza, kwa sababu wale mashahidi wote ambao wamekuwa wakijitokeza ni mashahidi ambao ni fake, mashahidi ambao hawajui kile ambacho wanakizungumza. Kwa sababu ukifuatilia vizuri kati ya mahojiano yake lawyer wa Maina Njenga Ndegwa Njiru na mmoja wa wale mashahidi, ni vyema ukifuatilia vizuri unaweza sema ya kwamba yule shahidi, yale maswali ambayo alikuwa anaulizwa na Maina Njenga ni kweli kabisa alishindwa kuyajibu, kwa sababu hakuwa na clue na mambo ambayo alikuwa anaulizwa. Kwa hivyo hii kesi ya Maina Njenga ni dhahiri kabisa ameweza kuishinda na ni mambo ya kuwekelewa, kwa sababu hakuna ushahidi wowote, na Wakenya wameweza kufurahi, wale wafuasi wake wamefurahi sana, jambo ambalo linamkwaza sana Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto kuona ya kwamba mtu ambaye alikuwa anadhaniwa alikuwa ni kiongozi wa chama haramu cha Mungiki sasa ana wafuasi wengi pale Mount Kenya, na ifikapo mwaka wa 2027 kuna uwezekano mkubwa akuje kuitisha kiti cha kisiasa pale Mount Kenya. Kwa hiyo mtazamaji wangu, bado Maina Njenga anaendelea kujilea ndani ya siasa na anaendelea kupata umaarufu mkubwa. Na mtazamaji, nataka tu nikuwekee video ya jinsi ambavyo mambo yalikuwa pale nje ya Nakuru Court siku ya leo baada ya Maina Njenga kuachiliwa, vile ambavyo ilikuwa ni furaha, huku wale wa Kenya wakiimba zile nyimbo za Mau Mau kufurahia kwamba Maina Njenga ameweza kuachiliwa huru. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuchezea hii video na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu jionee mwenyewe mtazamaji wangu vile ambavyo Maina Njenga aliweza kupokelewa pale nje ya Nakuru Court baada ya ile kesi yake kuahirishwa kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha.
11, 11, 11, 11, 12, 13, 14.
11 nginya 14. 11, 12, 13, 14. 13, 14 November.
Thikũ cigana? Mweri wa kaigana? Wa 10 no? Tũgũkorwo twĩte thigũkũ ya Dithemba? Eh? Kana tiguo? Otherwise nĩ mũnene wega mũno nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria, na hiyo kuvumilia ni kuzuri. Ile kitu tunaomba ni tuendelee kuwa na umoja, tuhakikishe watu wote wako na umoja, tuwe na amani, tuwe na subira, ili tuone mwisho wa hii kesi ambayo ililetwa ni watu ambao ni waongo, kesi ya ufisadi, kesi ya uhaini ambayo haina njia yoyote. Wala watu walilete vitu wakaleta kwa nyumba, na baada ya kuleta kwa nyumba wakatuachia ndani ya nyumba. Si Mungu ako na atafanya kazi.
Mwaka uliopita ule ile uchaguzi mwingine, si mnajua mlidanganywa? Mtakubali uongo tena iendelee? Mmejitoa kwa hiyo kitengo ya hustlers. Mmesema nyinyi ni vijana na wazee wa Kikikuyu. Na si unasikia sisi wote tukipatana tunaitwa kwamba sisi ni watu wenye ukabila. Na si hao watu wote wako hapa wote ni Wakikuyu. Ni kabila imekuleta hapa? Si ni kutafuta haki? Kwa nini tukipatana sisi tunaambiwa kwamba sisi ni watu wenye ukabila? Hii shida nyinyi vijana na wazee msituletee tena, si mnajua? Si mnajua 2027 tuko kwenye kazi. Mtakubali ushenzi tena? Mtakubali hii kazi, mtakubali uongo tena iendelee? Mtaamuka mapema kwenda kufanya nini?
Kupiga kura.
Kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya nini? Kutoa nani? Kutoa nani? Kutoa nani?
Rĩtwa Mount Kenya na unity ya Mount Kenya nĩ mũkwenda mũrũmĩrĩre maũndũ mothe ma gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha tũgĩe na ũrũmwe na mbeca citũ cia Mount Kenya ciongererwo, barabara yagĩre, kana tiguo? Na ũhoro ũyũ wa one man one vote one shilling ndithĩ ti mwega mũno, kana tiguo? Na Ndegwa nĩ tũkũhakikisha maũndũ macio nĩ mekũhinga.
One man, one man, one vote, one shilling. Kwenda kuma gwĩke atĩa? Kana tiguo andũ aitũ? Do we have to seek for an apology for being what you are? No. Asante.
Karibu. Ũru wothe nĩ Jehova ũrĩtũriaragĩra. Muoyo waku nĩ arĩũmenyagĩrĩra. Ngiumagara ũgĩthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ. Kuma rĩu nginya tene na tene. Nĩngũtiira maitho ndorere irĩma-inĩ. Ũteithio wakwa umaga nakũ? Ũteithio wakwa-rĩ, umaga kwĩ Jehova, ũcio wombire igũrũ na thĩ. Mũthenya ndangĩringĩka nĩ riũa, kana ũtukũ aringĩke nĩ mweri. Jehova nĩwe mũkũmenyereri. Ngiumagara ũgĩthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo.
Ati ino Kenya.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuona, hivyo ndivyo Maina Njenga aliweza kuinteract na wale wa Kenya ambao walikuwa wamempea support hadi dakika ya mwisho pale mahakamani, ambapo alikuwa ameenda kusikiza ile kesi yake ambayo alikuwa ameshtakiwa kwa makosa ambayo nimeweza kukuelezea mtazamaji wangu. Na usahau ya kwamba Maina Njenga ni mmoja wa viongozi wa Azimio la Umoja, viongozi ambao kwa sasa hivi pale Mount Kenya wameanza ile mambo ya one man one vote one shilling. Na kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Maina Njenga ni mmoja ya baadhi ya viongozi ambao wanasupport ile one man one vote one shilling, ama anasupport ule ugawaji wa rasilimali za serikali kwa kaunti kulingana na idadi ya wale wa Kenya ambao wako yale maeneo. Na pia usisahau ya kwamba Maina Njenga alikuwa ni mmoja kati ya wale viongozi ambao walikuwa kule kwenye ule mkutano wa Limuru 3 ambao ulikuwa umeongozwa na kinara wa NARC Kenya Martha Karua pamoja na Secretary General wa chama cha Jubilee Party Mheshimiwa Jeremiah Kioni pamoja na mbunge wa eneo bunge la Githunguri kutoka Kiambu County Gathoni Wamuchomba ni baadhi ya viongozi ambao waliweza kufadhili ule mkutano ambao ulifanyika kule Limuru. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo Maina Njenga ameanza tena kuingia ndani ya siasa kwa fujo ukilinganisha na vile ambavyo halikuwa hapo awali, na sasa hivi kuna utofauti mkubwa kwa sababu bado wale supporters wake wanazidi kuwa wengi. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section mtazamaji wangu, na ninakukumbusha tena kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.